Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, kwa kutufikisha hapa salama. Sio mimi peke yangu na nyinyi na Watanzania wote kwa ujumla. Tunao Watanzania ambao sasa hivi wengine wako mahospitalini, tunao Watanzania ambao wengine wanauguza, tunao wengine wamepata ajali, tunao wengine wanapitia nyakati ngumu. Tuombeane heri, maana ndio maisha yetu ya kuombeana heri. Na sisi wenyewe tujipongeze na kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tunafika hapa. Basi Mungu ametupa nafasi na neema ya kumshukuru kwa kila jambo. Nichukue nafasi hii nimshukuru katibu. Katibu alikuwa safarini kama mnajua, alikuwa Korea kule pamoja na Mheshimiwa Rais. Ametuwakilisha vizuri na vyema kwa niaba ya wasanii wote, na kiukweli kabisa elimu aliyopata kule sio elimu yake, ni elimu ya wasanii wote wa Tanzania. Tunajivunia yeye na wenzake wote, Lamata, Lulu na wengine walioenda huko kwa niaba ya wenzao. Maana yake nini? Maana yake kwamba hata kwenye kufa kuna utaratibu. Hatuwezi kwenda wote. Lazima wengine watangulie ili wengine wajue utaratibu, au sio? Kwa hiyo utaratibu uliotokea ni wakina Mona wametangulia kupata elimu huko Korea ya filamu. Sisi wengine tutachukua ujuzi kupitia wao. Sasa yapo mazuzu yanaweza kusema kwamba mimi wa long time, kwa nini siende safari hiyo? Mimi nawaita mazuzu, na ni watu wa binafsi, wachoyo, wajinga, wasiokuwa na uelewa na wenye kujipambania wao, sio kupambaniwa na watu wengi. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwamba vijana wake wanahitaji kupata masomo ili sasa ifike wakati hata ukiekti gorofa inadondoka idondoke kweli. Hata ukiekti unakufa basi ufe kweli. Ukiekti unazimia basi uzimie kweli. Mara nyingi mtu anazimia huku kashika simu. Sasa huyu kazimia au kashika simu? Kwa hiyo elimu walioipata hawa, tumshukuru Mheshimiwa sana Rais. Kiukweli ajira ya sanaa inabeba watu wengi. Huwezi ukaakti wewe peke yako. Lazima uajiri. Ni kama mabendi tu haya. Bendi huwezi ukapiga drums peke yako. Kuna mtu wa rhythm, kuna mtu sijui wa kuimba, kuna nini. Ile ni ajira. Na ndio huku kwenye filamu kupo hivyo. Nimshukuru katibu wa ndugu zetu makundi maalum. Nikushukuru sana, unanipa ushirikiano mzuri. Na mimi tu tuahidi, sio kwa Dar es Salaam peke yake. Tunakwenda mkoa kwa mkoa kuhakikisha tunapogawa kiatu basi tunaokoa changamoto za watoto wenye ulemavu. Kwa 90% baiskeli ya mama itawafikia. Watapata wahusika wenyewe, watakabidhiwa baiskeli hiyo. Niwashukuru rafiki zangu. Niliwaambia mimi na watu bwana. Mimi sio wa mchezo mchezo. Mimi si heng heng. Welcome. I appreciate. I'm for everything. Cheers. Keep up. And mommy. Safi sana.
The pleasure is ours.
Okay, and talk, talk, talk. The pressure?
The pleasure is ours.
Okay. Niliwaambia mimi siongope hawa watu ambao na wao kama alivyosema Mona Lisa, Joketi ametusaidia. Ametusaidia Bomboka kwa wilaya akatoa baiskeli zake mbili. Hawa wametoa baiskeli 50. Sijawajua leo, sijawajua jana. Wametupa baiskeli 50. Na bado watatuongeza zingine. You understand? I'm talking to bicycle.
No, wheelchairs.
Wheelchairs, yeah. Yeah. Ndio hivyo hivyo. Wheelchairs, ndio hivyo hivyo. Wheelchairs 50.
Wametupa na bado wametuahidi kama tutahitaji zingine watanipatia, kwa sababu wanaona jambo hili jema. Wanasema jambo la kumtoa mtoto mgongoni kwa mama, wakamshusha mtoto yule mgongoni akapanda kwenye wheelchair, wao wanafarijika. Kwa hiyo niwashukuru sana na wameniahidi, we say together we can. Yes. Wameniahidi kwamba kama nitataka zingine wako tayari kunipatia. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu ni jambo la furaha na tuwapongeze sana. Sasa nije mwenyewe kuyasema yangu. Haya yangu ayaingilia nao. Watanzania sisi wote ni wamoja. Mheshimiwa Rais juzi juzi alimtua mama ndoo kichwani. Sisi ni mashahidi. Alimtua mama ndoo kichwani. Sisi kama taasisi tunataka tujitahidi kwa asilimia kadhaa kumtua mama huyu mtoto mgongoni. Ni ukweli, na tuiombe hapa serikali, hususan Wizara ya Afya. Ni ukweli usiopingika. Leo hii tuna wanaume katika taifa hili wazembe sana. Haiwezekani unazaa na mtu, mtoto akiwa ametoka bila ulemavu, mtoto wako. Mtoto akitoka mlemavu sio mtoto wako tena. Una majina ya ajabu ajabu, unasema nuksi, nimezaa nuksi. Haiwezekani ndugu zangu, ifike mahala watu wawe wanaandikishana, bwana pregnant ndio, una mimba ndio, umezaa na nani? Andika jina na kitambulisho cha NIDA.
Pregnancy.
Mzigo anayebakishiwa mama kumlea mtoto yule ni mzigo mkubwa mno, na kati tendo lile walifanya wawili. Kwa hiyo mama zetu wengi maskini ya Mungu wanabeba mzigo mkubwa, wanabeba mzigo mkubwa. Kama wamezaa wao hawana tena mtu wa kumsaidia. Kama wamezaa wao hawana mtu tena wa kumsaidia. Na awamu hii ya mama, mama ni mama tu. Mama huyu anaamua kubeba afe na mtoto wake. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kaliangalia hili, wadau wameliangalia hili, na sisi kama taasisi tumeliona hili. Tumtue mtoto wa mama mgongoni apate kufanya kazi na mtoto aende shule. Ulemavu sio kutokukosa elimu. Ulemavu ni changamoto tu, lakini tunao walemavu ambao wakipewa mahitaji sahihi wanakuwa maprofesa, wanakuwa madokta, wanakuwa. Mungu ndio mpangaji wa haya mambo yote. Kwa sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao leo hii tumeshatoa, tumetoa kupitia ndugu zetu wadau mbalimbali hawa wheelchair 50. Wheelchair zile 50, mimi peke yangu na taasisi yetu na wenzangu tuna wheelchair 250. Katika wheelchair hizi tutahakikisha tunawapa wahitaji. Narudia hapo, tutawapa wahitaji, tutakabidhi. Kwa hiyo kampeni yetu ya Samia Nivishe Kiatu tumeweka na udambwi udambwi wa wheelchair. Lakini niwaambieni kitu kimoja, Watanzania tuna taasisi nyingi. Taasisi hizi, kila taasisi ina dhumuni lake. Wapo wenzetu taasisi zao kazi kusema watu majukwani. Unajua, kwa sisi namwambia Asha sijui nani, nikamwambia zamani Asha, Siasa ilikuwa tamu sana. Zamani walikuwa wakina James Mapalala, wakina Lamwai, wakina Bere Nyaucho Malando. Wale walikuwa wanaongelea mahitaji ya Watanzania kama watashika dola. Siasa za sasa hivi za Tanzania wanaongelea mtu na familia yake, hawaongelei mahitaji ya Watanzania. Unakuta mgombea ana kitambi, ana kikofia, ye kazi yake kuongelea familia ya mtu au mtoto wa mtu. Mtoto fulani aliniletea hela, mtoto fulani alifanya hivi. Watanzania wanataka kujua tukikupa dhamana utatuletea nini? Watanzania wanataka kujua unajua maradhi yetu, unajua tunahitaji nini. Usiwapelekee watu ambao hata hawamjui. Sio mfanyabiashara, sio mwalimu, sio kiongozi. Sasa Watanzania ukiwaambia huko Singida, ukiambiwa Mtwara, ukiwaambia kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtoto wa fulani, Watanzania hawataki kujua hiyo. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunataka tupeleke mahitaji ya Watanzania site. Hatutaki kuingiza siasa sehemu ambayo Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji kula vizuri, wanahitaji kumtoa mama ndoo kichwani. Ndiyo maana ya siasa. Sisi tumedhamiria, ndugu zangu, kusimama na Mheshimiwa Rais. Haipingiki, iwe jua iwe mvua. Lakini tuwakaribishe hata wadau wengine wenye kuhitaji kutupa wheelchair. Karibuni sana, tunahitaji wheelchairs nyingi za kutosha. Lakini vile vile tuwaombe Watanzania, ili nilisema lazima niongee mimi na gubu. Ndugu zangu, mpaka tunayafanya haya yote ni kwa sababu nchi hii ina amani, ni kwa sababu nchi hii ina utulivu, ni kwa sababu nchi hii haina udini, ni kwa sababu nchi hii haina ukabila, ni kwa sababu nchi hii wote ni wamoja. Nchi hii ndio nchi pekee Mungu ameibariki kwa mikono miwili. Wakati tunakaa pamoja hapa, hakuna mtu aliyekuwepo, na mpaka nyie ni mashahidi, anayemuuliza mwenzake, wewe kabila gani? Wewe dini gani? Wakitokea watu wanaotaka kutugawanyisha kwa ajili ya dini, watu wanataka kutugawanyisha kwa ajili ya ukabila, Watanzania wamenituma. Watanzania tuko milioni 68. Watanzania milioni 67 wamenituma. Toa hao milioni 1. Wameniambia, Steve, nenda kawaambie Watanzania. Nenda kawaambie Watanzania. Tutadumisha muungano wetu, tutadumisha dini zetu, na dini zetu, makabila yetu hayana nafasi ya kutugombanisha, bali yana nafasi ya kutuunganisha sisi wote kuwa wamoja. Ndugu zangu, haya tunayoyafanya kama taasisi ni kwa sababu sisi wote ni nini? Wamoja. Ni kwa sababu tuna jukumu la kuwasaidia Watanzania wenzetu, na tuna jukumu la kuijenga taifa hili, hili taifa la Tanzania. Hakuna mtu atakayetoka Msumbiji, Uganda, Kongo aje ajenge nchi hii. Nchi hii itajengwa na mwananchi mwenyewe ambaye ni mimi na wewe. Tunataka kuondoa umaskini, lazima tukubaliane sisi kwamba tuna shida, tunataka tuondoe umaskini. Tunataka kuwa matajiri, lazima tukubaliane sisi Watanzania wenyewe. Tunataka kuondoa umaskini. Tunataka afya bora ya mama na mtoto, lazima tukubaliane sisi. Tunataka afya bora ya mama na mtoto. Tunataka majengo mazuri, lazima tukubaliane sisi. Tunataka kumsaidia mlemavu, lazima tukubaliane sisi. Tunataka taifa lenye amani, lazima tukubaliane sisi. Tunataka mshikamano na kujenga muungano bora, lazima tukubaliane sisi. Hakuna mtu atakayekuja kutushauri. Leo hii Marekani ile zimeungana, Limekuwa taifa moja. Kwa nchi za Afrika watu wanatushangaa, nyinyi mnaishiji? Mbona mna upendo mno? Nyinyi mnaishiji? Mbona mnaungana sana? Wana shida ya siku moja kutuona tumegawanyika. Hilo jambo kamwe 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 halitowezekana. Sisi ni wamoja. Tufike muda tukubaliane, tukubaliane katika misingi ya kulijenga taifa hili. Asitokee kimwamburukutu, narudia hapo, asitokee kimwamburukutu akataka kutugawanyisha kwa sera yake na tamaa zake. Sisi kwenye udini hatupo, kwenye ukabila hatupo, kwenye muungano tunadumisha, kwenye kusaidiana ndio kazi ya taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Tunaelekea Pwani, tunaenda Kibiti kule Rufiji, kuna mahitaji, kuna wenzetu walipata mafuriko. Kesho tutakuwa hapa, tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kuchosha. Tukitoka hapo tutaenda Morogoro, Kilosa, pale napo tutagawa wheelchair za kutosha na viatu vya kutosha na baadhi ya vitu vingine kwa ajili ya ndugu zetu waliopata mafuriko. Lakini tukitoka hapo tuna safari nyingine ya kanda ya Ziwa. Tuna safari ya Bukoba, Mwanza na Musoma. Napo huko tumeona watu wanahitaji uhitaji kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha tunagusa. Kuna mikoa mingine ina afadhali, kuna mikoa mingine ina afadhali. Kwa kushirikiana na ndugu zetu hawa na kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Niahidi vijana wenzangu, niahidi wazee wenzangu, niahidi mama zangu, niahidi dada zangu, niahidi wadogo zangu, taifa hili sio taifa masikini. Ukizaliwa Tanzania wewe tajiri. Ukizaliwa Tanzania wewe una amani. Ukizaliwa Tanzania kuwa na juhudi na maarifa utafanikiwa. Hatuko nyuma sana, nyie ni mashahidi. Kadri ya siku hadi siku hadi siku hadi siku hadi siku tunazidi kusonga mbele. Tunaona sasa hivi wafanyabiashara wakubwa wanafanya biashara zao. Tunaona sasa hivi nchi inasonga, hamna tena huo umekatika, huo mambo yanaenda. Tunaona sasa hivi mifumo mbalimbali na ukwetu upande wa sanaa. Tupomuona hapa mwenyekiti wetu wa wasanii Tanzania, waigizaji, Bwana Mchoma. Bwana Mchoma bwana, wamerudi bwana toka Korea. Kawaambia wamerudi bwana, na ikiwezekana wataenda tena. Sasa tunashukuru. Kwa hiyo wheelchair hii ya mama ambayo ndugu zetu hapa, can you talk for everything?
Yeah, sure.
We say thank you. Oh yes.
要不要你要说一些什么？
We say thank you. Talk, talk, talk.
First of all, it is our pleasure and honor to be here.
Well, come there, come there.
Come here.
My voice.
No voice, eh? Come, come. Talk, talk. Two, two.
No, you introduce yourself and your organization.
Okay. Sure. Okay, my name is Dolores. This is our general manager, Mr. Zhang. So we are coming from Guangzhou Taihe Metal Mining Company Limited. As a Chinese foreign company to be in Tanzania, we understand that As a company, we have to shoulder the social responsibilities.
Yes.
Even though we're here, we're not here for a long time, but we wanted to make a meaningful impact on the society. And we feel sorry when we heard Mr. Steve, he told us about some situations about the disabled kids and other local Tanzanians, and we feel sorry. So we wanted to make a contribution to this foundation as well as the general large. We are sure that in the future, as our company progress and develop, we will make more impact and contribution to Tanzania. And we hope this day will happen soon. And with each other, we will build a bright future.
Amen.
Thank you.
Thank you. Thank
Thank you. Mwana ung'eng'e huo. Vitu vinateleza hivi. Sasa wewe ndio utajua nimekutana nao vipi, nimeongea nao nini. Watu hawaelewagi hivi vitu. Watu hawaelewi hivi vitu. Watu tumedisturb.
Amesema nini?
Kama mlivyomsikia alichokiongea. Sasa mnacheka nini? Kama mlivyomsikia alivyoongea, we say kwamba ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
We say kwamba atakuwa pamoja na sisi for everything.
Yes. Yeah.
Chochote tunachohitaji wako pamoja na sisi, wataendelea kutusupport kadri ya siku hadi siku.
Ndio.
Pale tunapowahitaji wapo tayari, milango yao iko open.
Wazi. Kalimani.
Unajua, leo nataka niwaambie nyinyi waandishi kitu kikubwa sana, kawaambieni. Sio sifa kuzaliwa Tanzania ukakimiliki Kiingereza sana. Hii niko serious sana. Kumiliki Kiingereza sana ni kupoteza mila na desturi zetu. Tunapoteza miko. Kumiliki Kiswahili ni kulinda heshima ya taifa letu.
Kweli.
Na ndio maana sasa hivi dunia inakihitaji Kiswahili.
Ni kweli.
Dunia inahitaji Kiswahili. Ukienda China pale kuna darasa kabisa la watu wanataka kusoma Kiswahili. Wakenya wale wanalilia Kiswahili fadhaa. Ukienda Namibia, mimi nimerukaruka kila siku nawaambia mimi naruka sana majuu. Umenielewa bwana? Watu wanalilia kufanya Kiswahili kuwa ndio lugha ya dunia. Wakati wa China wanatafuta nao wakijua Kiswahili, na hata kuna Watanzania wanatamani kukijua kinini?
Kichina.
China. Sasa mimi sio kwamba mimi sipendi sana, mimi nikiamua kuongea English hapa
Nobody.
hakuna kwenye taifa hili anakijua. Mimi naongea, siongei English, mimi napiga ung'eng'e. Napiga ung'eng'e. Lakini mimi nimezaliwa Tanzania, nataka kulinda kitu kinachoitwa mila.
That is
Kwa hiyo sioni kama kina mantiki sana, lakini kwenye business ndio naongeaga na wenzangu. We can talk English for everything. Kwa hiyo hilo nalo nikataka ndugu zangu wajue, ili kulinda heshima ya nchi yetu, Kiswahili is matter. Na lazima hii tubebe, Swahili is matter. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, niwashukuruni sana. Sasa twende katika tukio ambalo
Wana maswali au mna maswali?
tunaenda kulifanya sasa hivi ni kukabidhi wheelchairs. Na wheelchairs ya kwanza ambayo mfumo wake ni hii hapa, ambayo tutaikabidhi, alafu ndugu zangu wale walete zile wheelchairs huku mbele ili waandishi wetu warudi nyuma. Sasa tuwakabidhi watoto wetu wheelchairs. Hizi ni wheelchair ambazo tutawakabidhi watoto wetu leo. Zipo 30 ambazo rasmi watoto wetu watazipata leo. Sasa zisi nani? Haya ndio akai hapa. Huyu nimempa hii. Ewa.
Mama rais wetu, mama mlezi, mama mpenda watoto, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anawaangalia watoto hawa kwa jicho lingine kabisa, maana naye ni mama.
Yasin, wewe mtoto.
Kwa hiyo tumetoa baisikeli hizi za kutosha, na wote wa mama humu ndani watapata baisikeli hizi ambao wameleta watoto wao. Hizi ni watoto wa awali 30, inaitwa baisikeli wheelchair ya mama. Wheelchair ya mama inaenda Kibiti kwa ajili ya wenzetu ambao nao wana matatizo kama haya, na kiatu cha mama kwa ajili ya wanafunzi shuleni. Lakini vile vile tutaenda pale Morogoro kwa Mheshimiwa Shaka, napo tunaenda kutoa kile ambacho tumebarikiwa kama taasisi. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, niwashukuru wadau, niwashukuru wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wote, niwashukuru mawaziri, ma-RC, ma-DC na taasisi mbalimbali. Na niombe nitoe rai, kama unazo wheelchair sisi tunapokea kwa ajili ya kuhakikisha japo tuwafikie kwa 80%. Hili ni jambo la heri, ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini jambo hili tunataka tuhakikishe tunakusudia, na kukusudia ni kutoa. Kwa hiyo nishukuru sana wadau mbalimbali ambao wamekusudia kutoa, na nipo hapa nikapata na simu ya ndugu zetu wa Asas, na wamesema wataongeza hizi kumuunga mkono mama. Kwa hiyo hili ni jambo la heri, wamesema wataongeza hizi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tuwashukuru kampuni ya Asas na wadau wengine, mkiguswa karibuni, tupo tunapokea wheelchair. Sasa hivi tunaanza zoezi la humu humu ndani kuhakikisha tunamkabidhi kila msanii anamkabidhi mtoto wheelchair kama sisi tulivyokabidhi. Asante sana.